Moto mkali umezuka ghafla katika Taasisi ya Usimamizi wa Fedha IFM huku kukiwa na hali ya sintofahamu baina ya wanafunzi na walimu juu ya chanzo cha moto huo. Akizungumza na Mwananchi, Mratibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kamanda wa Zimamoto mkoa wa Ilala, Elisa Mugisha, amesema walipokea taarifa kwa njia ya simu saa 7:27 mchana na kuondoka mapema kushughulikia tatizo. Hata hivyo, amesema wanafanya uchunguzi wa kujua chanzo ni nini ili waweze kutoa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya chanzo hicho cha moto uliowaka ghafla. Kaimu mkuu wa chuo cha Taasisi ya Usimamizi wa Fedha IFM Emmanuel Mzava amesema kumekuwa na taharuki juu ya moto huo kwani hawajui chanzo kilichopelekea moto kuwaka.
Fika.
Alikuwa anataka liungue.
Eh?
Anataka kuta alikuwa amelikatia.
Anataka lichomoe.
Wanaenda kwa mimi upande wa pili wapite kwenye mlango.
Nakuja basi. Mna uhakika wametumia maji yenyewe au haya maji ya kwetu?